Swadakta, kweli ni yeye Mike Mbuvi Sonko aliyekuwa gavana wa Nairobi, tena baadaye akang'atuliwa mwaka 2020 na kujaribu kutafuta kiti chicho hicho katika kaunti ya Mombasa. Mahakamani akazuiliwa, mahakamani akaregeshwa, IEBC ikampatia cheti, tena baadaye mahakama ya juu tena ikamwambia hafai kuendelea siku ya Ijumaa. Tunaye studioni, wacha tusikie mwenyewe yuasema nini katika safari yake hii. Karibu sana Bwana Mike Sonko, wajihisi vipi?
Asante sana Lofty, mimi niko sawa licha ya yale ambayo yamefanyika kotini. Maisha lazima iendelee, sababu hiyo sio mwisho wa maisha.
Naam, kweli
Kenya lazima iendelee, Mombasa lazima iendelee, la pia dunia mzima lazima iendelee.
Nairobi pia lazima endelee.
Na
Luku ni ile ile, hujabadilisha bado kutoka enzi zako zile.
look, hii ni mavazi, ni mambo ya kawaida.
Ehe.
Look ni mambo ya kawaida.
Naam.
Naam.
Na moja kwa moja leo tuingie kwenye kiazi moto. Habari za kwamba sasa rasmi hauko debeni ulizipokeaje jana baada ya mahakama ya juu kuamua? Ulikuwa wapi? Ulizipataje? Ulikuwa labda unajiandaa kufanya nini na ikawaje?
Kwanza sijazipokelea kama nimezikubali, sijazikubali, na kuna mambo mengi ambayo yalifanyika, lakini kwanza ningependa kuambia Wakenya ndo nisieleweke makosa, kwa sababu mimi hupata judgment in my favor nafurahia, na pia judgment zikienda against me pia lazima nikubali, lakini kama kuna shida ama tashwishi mahali, lazima pia tuelezee Wakenya judgment imepeanwa kwa njia gani. Na bila kupoteza wakati, mimi ningependa kusema hivi, judgment haikufanyika kwa njia sawa. Kulikuwa na dhuluma ya hali ya juu. Kuna conduct ama tabia za mama tunayemheshimu, Justice Martha Koome, mambo alikuwa ameongelea hapo awali, na kuna pia ukora ambao umefanyika. Na bila kupoteza wakati, ningependa niongee na Wakenya nikitumia ushahidi ama evidence, ndio mtu kesho asitustaki. Mbinu za kunidhulumu kwa Supreme Court zilianza kama wiki 2 zilizopita, wakati county government ya Nairobi ilileta application ya kusema hii appeal ya Governor Sonko ilifailiwa, imepitwa na wakati. Wakakuja na evidence zao wakasema nimefanya ukora. Bahati mzuri mimi napenda kuongea na ushahidi. Kila mahali naenda, naenda na evidence. Unapata immediately Court of Appeal iliponibandua, kabla siku 14 kuisha unatakiwa kufanya appeal yako. Nilibanduliwa nafikiri tarehe 4 March, nikaweka tarehe 8 ile kitu inaitwa notice ya appeal. Notice ya kuambia utaenda kwa appeal, hiyo iko. Na alafu nikaweka keti sababu ya hii mambo ya COVID, sheria za COVID, koti zinaruhusu ufile vitu online na userve parties wote. Hayo niliyafanya.
Naam.
Nilifile online kwa mahakama ya juu ya Supreme Court na nikafile mawakili, nikaserve mawakili wote. Na nikaenda kwa M-Pesa yangu, sababu kila application unayofile kuna ada ya mahakama ile unatakana kulipa, si pesa mingi.
Naam.
Nikalipa na M-Pesa, na hizo statement na receipt niko nazo online, kila kitu. Sasa wakawa washajua wameniweza, wakaenda kotini, hiyo tu Supreme Court kupanga hiyo kesi.
Naam.
Ikasemekana sasa isikizwe. Kukakuwa na tashwishi pia. Kwanza ilisemekana isikizwe tarehe 8, no, ilisikizwa online. Uamuzi ufanywe tarehe 8 huu mwezi wa Julai.
Mwezi wa 7, mwezi wa Julai. Naam.
Na niko na nakala ya Supreme Court hapa ya notice kusema tarehe 8 kesi yangu itaamuliwa via email. Tarehe 7 usiku wakatuma notice ingine ya kusema kesi haitasikizwa, haitaamuliwa tarehe 8 sasa. Imegeuka imeenda tarehe 12. Take notice that the ruling in this matter will be delivered via email on the 12th, Tuesday, July 2022 at 10 before the Supreme Court and not on the 8th. Na imesainiwa na registrar anaitwa Kasavuli ambaye ni magistrate lakini deputy registrar wa Supreme Court.
Naam.
Tukakubali. So ilipofika tena tarehe 8 tena usiku wakatuma notice nyingine, wakasema sasa uamuzi utafanyika Jumatatu, siku ya Idul Hajj.
Tarehe 12.
Bahati mzuri Jumatatu ukafanyika
Ilikuwa tarehe 11 hiyo Jumatatu.
tarehe 11, tarehe 11, na ndio hii ukiangalia hii judgment ya Supreme Court ilifanyika tarehe 11.
Naam.
Sasa ile ujanja yao wale walidhani wameniweza, lakini na mimi naye nikakuwa mjanja kuwashinda. Nikaenda Safaricom nikachukua certified M-Pesa statement nikaziweka kwa na receipt za Supreme Court. Hii kitu ililipwa ile tarehe ambayo nili appeal, hiyo ikanisaidia.
Naam.
Hawakuwa na njia ya kunitupa nje.
Ya kwamba umechelewa. Aha.
Sasa makosa mahakama ilifanya tarehe 11 wakapeana, wakasema hawezi nitupa nje, lakini lazima wasikize hiyo kesi sasa within siku 2. Wakapeana kitu inaitwa directions ya kusema kesi yangu lazima isikizwe tarehe 14. Sheria za mahakama ya juu kuna kitu inaitwa directions lazima zipeanwe. After mimi nimeweka apili yangu sasa, nimecomply na time, apili iko pale mahakamani, kila party imesaviwa ama respondents wale ambao nimewastaki.
Naam.
Sasa wale respondents wanatakikana ku reply ile appeal, kuipinga, wa file iende ndani ya mahakama.
Ilifanyika hivyo?
Wakisha haikufanyika hivyo, sasa ndio nakuja kwa point. Walipo mahakama sasa ya juu bila kuangalia records kwa faili yao, wakasema kesi isikizwe. Wale kama hawaja file, wakisha file wao lazima tena nichukue zile vitu wamefile mimi kama petitioner nijibu tena kitu inaitwa rejoinder ama further submissions, na ni vitu mingi. Kumbuka nilikuwa na mambo mingi, na ndio napongoja hii directions bado.
Naam.
Kumbuka niko na kesi ambayo jaji fulani, sitamtaja jina, ameenda mahakamani kutustop kumwongelea jaji fulani ambaye sasa amesimamishwa tu na Rais Uhuru Kenyatta, ambaye alifanya impeachment yangu kwa njia ya ukora.
Naam.
Tutakuja hapo.
Naam.
Sasa waliposema hivyo directions, tufanye hearing tarehe 14, haingewezekana sababu wale wenzetu hawaja file, tuziangalie tu file zangu sasa. Ushahidi mwingi sana hauko Supreme Court wangu. Lazima wange file ndio mimi ni file wangu. Tuka protest. Wakili wangu anaitwa Nyamu akaandika barua kwa mahakama ya Supreme Court kuambia hapana, mko na makosa, mko na makosa, hatuja wale wenzetu hawaja file responses zao, sisi tuziangalie na tujibu zetu ndio tupatane baadaye.
Naam. Ndio tupatane mahakamani.
Na Mungu mkubwa, wakaona hiyo makosa, waka apologize. Waka apologize. Hii ni Supreme Court kutuambia pole, hatukujua. Tarehe 11 amesema tusikizwe tarehe 14, tukamwambia haiwezekani, hakuna ushahidi tumeweka wa maana, ni appeal tu tumeweka, ushahidi ufuate baadaye. So Supreme Court, I want to read hapa vile inaongea. Wanaandikia lawyer wangu Nyamu Nyamu tarehe 12. Supreme Court inasema, "I refer to the above subject matter in which directions were issued on the 11th July." Immediately after the judgment ile tulishinda, wakasema tuendelee by 14th. So wanasema 11th wanakubali. But it has since come to our attention that due to inadvertent mistake, makosa yao, directions were not issued in respect to the petitioner filing submissions in support of the petition.
Mheshimiwa, katika huu mchakato wote najua bado tunaendelea, lakini mwishowe kabisa uamuzi ulifanyika. Je,
Sasa unajua hapo mimi nataka tu makosa majaji ile walifanya.
ehe.
Niwache tu niendelee, tutaendelea vizuri.
Manake naja hapo kwa makosa mheshimiwa.
Wacha nimalize hii barua sababu ukinikata short Wakenya hataelewa.
Haya, maliza hiyo barua alafu nikuulize swali langu.
Sasa hii barua ni makosa Supreme Court walinifanyia.
Naam.
Nataka Wakenya waelewe. Ukinikata short hawataelewa. Na show itakuwa mzuri. Wacha vile nimezoea kufanya kesi zangu na evidence, nifanye na evidence.
Haya, wamalize hiyo barua.
Hii ni barua ya Supreme Court. Sawa. Tarehe 11 baada ya mimi kushinda ile kesi, walidhani watanishinda, nikashinda. Hawakudhani kuna evidence ya M-Pesa kuwa nilifile on time. Haraka haraka wakasema isikizwe tarehe 14. Majaji kumbe hawajui court haijanipatia directions za kuweka ushahidi zaidi. Unaelewa? So wanasema wanakubali makosa. Hii ni Supreme Court, si Sonko. It has since come to our attention that there is a mistake. Directions were not issued in respect to the petitioner filing submissions in support of the petitioner. Yani directions hazikupeanwa kwa Sonko apeane ushahidi. Wanakubali hiyo makosa.
Naam.
Sawa, acha nikumalizie. We apologize. Supreme Court inasema we apologize. Tunaomba msamaha for this oversight and hereby enclose Further directions for compliance by the parties. Na lawyers wote wakasaviwa. So wanasema tumekukosea governor, pole.
Je, walalamishi baadaye walifika mahakamani baada ya msamaha huu?
After mimi ndio mlalamishi,
Na wale wanaojitetea ambao walikuwa wanasema wajibu kwanza.
wale nimewastaki juu walinifanyia impeachment mbaya, unanielewa? Wote walikuwa hawajafanya response zao. Then judge anasema endelea, tuendelee na kesi, unaelewa? Hii utaniwacha niseme. Wakasema hivi after kuomba msamaha, lakini kwa sababu ilikuwa tushapeana date, lazima tuendelee, unaelewa? Na wakafanya directions mbaya sana.
Kabla uende kwa barua hiyo, iweke tu, nataka uwekelee kijiti, manake Mkenya anajiuliza.
Hii hutaielewa mpaka nimalize hii.
Nataka uje kwa hiyo Bwana Sonko.
Hii ni ya mwisho, alafu nikuache uongee. Hii inapatana na hii. After kuomba msamaha wanasema hivi, sasa lazima hii usikize.
Ehe. Naam.
Wanasema hivi.
Nakupa dakika moja kwa hiyo barua.
Haya, baada ya kuomba msamaha wanasema tumekubali tulifanya makosa, lakini fanya hivi leo by saa 6 usiku.
Usiku wa tarehe ngapi?
Wa tarehe 12 sasa. Tarehe 12. By saa 6 usiku wale watu nimestaki wa file response zao.
Ehe.
Then mimi by tarehe 13 saa 8 ni file zangu. Kumbuka tarehe 13 nilikuwa Mombasa kwa ruling yangu na maloya wangu. Na hii ni notice ya mahakama ya Mombasa kusema governor na maloya wako ya Mombasa.
Mahakama Kuu ya Mombasa.
Governor na maloya wako njoo tarehe 13 kuanzia saa 4 tufanye uamuzi wa kesi yako.
Aha.
Tukakuwa sote na maloya wangu wote tulikuwa Mombasa tukingoja huu uamuzi ufanyike.
Naam.
Na pia tumejiprepare na appeal, tukipoteza hii kesi ya Mombasa tuende Court of Appeal. So hii saa 8 tukiwa kotini Mombasa tunaambiwa Nairobi to file zile submissions zetu za Supreme Court. Ingekuwa ngumu.
Mlifile ikawa vigumu.
Tukiwa Mombasa utafile vipi physically? Na wamekubali makosa ni yao.
Naam.
Kama judge wa mahakama kuu Bi Martha Koome amekubali makosa ni yake, angenipatia wakati wa siku 7 ama siku 10 ama siku 3 nimalizane na Mombasa.
Naam.
Haraka ni ya nini? Uliona kesi gani inafanywa na siku moja inaamuliwa kesho yake?
Kuna swali hapa lajitokeza ili tuende kwa barua labda nyingine, najua ziko nyingi.
Bado kuna ukora ya mwisho, kuna ukora mimi nataka.
Nataka uje hapo kwa ukora Bwana Sonko, kuna utaratibu ambao unatuelezea na kuna makosa ama hakuna makosa.
Naam. Yes.
Je, unahisi uamuzi wa jana ulifanywa kinyume cha utaratibu ama walipata makosa yako kwamba hufai kuendelea kutafuta ugavana?
Ndio. Ni kinyume cha utaratibu, sababu ushahidi wangu including ya yule judge alirarua apili yangu, yule judge ambaye alikubali alionana na wale wenye petition yangu, yule judge ambaye alishikwa na DCI. Kuna operation tulifanya na DCI na NSIS kusema yeye ametumiwa na watu wa State House kurarua judgment yangu, na tuko na video akisema hivyo, na yeye judgment zake hata Court of Appeal, na kuna nakala video clear.
Naam.
Court of Appeal yeye anakulaga na majaji, kuna vile anaongana na wao akiongea na evidence iko. Nakumbuka huyu judge after nipeleke hii evidence, hii si allegation, nipeleke hii evidence kwa JSC, wakanipata niko na kesi nzuri.
Naam.
Martha Koome mwenyewe akaandikia Rais Uhuru, huyu judge amefanya ukora kwa kesi ya Sonko, anafaa kwenda nyumbani.
Naam.
Rais Uhuru akareceive, akaangalia ile makosa akasema, oh, huyu aende nyumbani ni mkora, ameharibu jina ya rais, ameharibu jina ya rais.
Naam.
Rais hakumpigia simu kumwambia nitoe, yeye amedeal na wakora, na huyo mkora rais ashamfuta kazi.
Bwana Sonko, rufaa hii ambayo unazungumzia ulipeleka mwenyewe na ilikuwa ni ya kupinga kwamba wewe ulifurushwa visivyo, kwa hivyo unatakikana kuendelea kuhudumu kinyume na uamuzi wa IEBC kwamba wote waliokuwa wamefurushwa wasiwanie viti.
Ndio
Je, unaona ulijichongea mwenyewe kuregesha hii kesi kwa sababu tayari ilikuwa ishatoka?
sikujichongea, mimi ni mtu mpenda sheria, wacha nishindwe na haki, si dhuluma.
Naam. Naam.
Na dhuluma nataka, kuna forgery majaji walifanya hapa, Supreme Court ilifanya, kwa sababu Martha Koome alikuwa kwa TV akisema Sonko afai kusimama, mtu amefungwa afai kusimama, na yeye ndio mwenye sheria, hakusoma katiba.
Lakini hiyo ilikuwa imetolewa na IEBC kwanza kabla ya yeye. Ile kwa ile orodha ukiwa pamoja wewe na kina Karungo Thang'wa na wengineo. Naam.
Hapana, nafikiri uko nyuma ya habari wewe, hata kama ni mwandishi wa habari uko nyuma kabisa wewe.
Habari nazo manake kwenye orodha ulikuwa pale.
Martha Koome alienda kwa studio Spice FM, ya akarekodiwa akisema an impeached governor anabaki impeached mpaka overturn hiyo impeachment aruhusiwe kusimama. Mfungwa anabaki mfungwa mpaka apili yake ikubaliwe ndo anasimama. Weluki amefungwa miaka 67 ako kwa debe.
Kwa hivyo Martha alikuwa na mislead wa Kenya.
Kwa hivyo unahisi kwamba Martha anakupiga vita wewe moja kwa moja?
Na mimi swali ile alijibu swali Lofty, labda hujaando interview zangu, lazima nikujibu uridhike na waandishi wa habari waridhike. Sasa alifanya makosa sababu katiba isemi hivyo, na huyu ni jaji mkuu, hakustahili kuwa kwa kesi yangu sababu already aliform opinion ya mimi sifai kuwa governor, sifai kuwa kwa IEBC.
Naam.
Unanielewa? Hiyo alifanya makosa. Sasa ile ukora wamenichezea, na kuomba dakika moja tu, ukora wamenichezea. Hii kesi ya juzi imefanywa na majaji watano wa Supreme Court. Supreme Court walifanya directions, wakasema the matter will be listed for hearing of the petition before a 5-judge bench on the 14th July 2022 saa 3 asubuhi. 5-judge bench. Na hii ni forgery, na nitaenda record statement kwa DCI. This is forgery. Supreme Court imesema 5 judge bench. So nikaona niko safe, sitafanya application ya Martha Karua ajiondoe juu kwa bench ya majaji watano hayuko.
Naam. Hayupo.
Unaelewa?
Ehe.
Asubuhi majaji wangu hujilazimisha kwenda kotini, tunapata Martha Koome yako pale. Tukamwambia mama jiondoe kwa sababu wewe already usha form opinion, akakataa. Kwa nini Supreme Court iniambie majaji watakuwa watano, mimi ndio nipate saba, yule simtaki pia ako pale?
Ndio na maana nasema katika mchakato huo, je, unahisi Martha Koome moja kwa moja ndiye alikulenga, yuko katika mchakato wa kwamba wewe usiingie debeni?
Hii ni dhuluma. Yes. Kama aliyaongea yale kisheria, kama kuna mawakili wananisikiza, hakufaa kusikiza kesi yangu. Na ujanja aliyoufanya, sababu alijua mnaleta mambo ya kumuondoa, wakanichezea trick, wakaniconfuse, majaji watakuwa tano.
Naam.
Naelewa?
Naam.
Asubuhi nikawapata saba, yeye akiwepo.
Akiwa ndani.
Number 2, wakasikia niko na evidence ambaye na hii evidence ya huyu judge, sitaki kutaja jina lake, ina implicate majaji wengi sana. Anajua ile uchafu iko pale sababu yeye ni rais wa JSC. Na kwa hii kesi ya JSC niliishinda. Ile clip ziko pale ni chafu. Ukiona majaji, governor, wakili Cecil Miller walienda kusema ni blokiwe na magistrate fulani nisiongee. Niko na mambo machafu sana yao ambao wanaongea kila judge atapata pesa ngapi.
Naam, naam.
Yeye ndio alikuwa agent mkubwa huyu judge. Unaelewa? Na niko na barua hapa ya Martha Koome mwenyewe akipelekea rais kusema judge amefanya impeachment ya governor vibaya.
Katika madai yako Bwana Sonko hayo ambayo unasema ya video ambayo uko nazo na kadhalika, je, uko na ithibati za aina gani mbali na video na sauti za kwamba walikuwa wanashiriki fedha na kadhalika?
Naam. Yes. Tulifuata sheria. Mimi vile nilifanya Lofty, huyu jaji alienda kutafuta hii kesi yangu kuja kuni blackmail nayo. Tulikuwa na vita yetu zamani ya mashamba. Unanielewa?
Naam.
Akaenda kaomba hii file, vile ilimfikia sijui. Unanielewa? Akasema hii kesi yeye anafanya, mimi nikamwambia this has nothing to do with our private life. Wewe tuendelee. So in between kesi ikiendelea, na mimi hapo wakati sikuwa na shida na rais, ingawa tuna madhambi zetu zangu tulifanya, tuliombana makosa, tukaombeana msamaha na rais, ikakuwa hakuna shida.
Naam. Madhambi ama makosa?
Tulikuwa na transaction fulani ya mashamba ya 300 million ambaye mimi na judge tumeuza hiyo shamba ambayo ilikuwa na utata.
Kati yako na nani?
Mimi nilikuwa nimenunua kwa widow, yeye amesaidia widow kupata hiyo shamba, lakini akapewa shamba moja kwa ndugu yake huyo judge.
Yule jaji.
Sitaki kutaja jina because kuna kesi kotini. Sitaki kutaja jina huyo judge, mtajua ni judge gani. So akasema kwa hii kesi pesa imelipwa kwa wakili fulani Mombasa, law firm ya judge tena imelipwa kama milioni 40 down payment. Akasema vile tutafanya hapa, mimi nilikuwa kuna pesa nimelipa kwa mjane fulani, tutoe hii pesa yangu alafu hii ingine ndio tugawanye. Na bado kuna mjane wa ukweli ambaye alikuwa amemdhulumu hawa, ambaye sasa ako kule Masai Mara.
Naam.
Nikasema mimi uongozi wangu hauniruhusu kufanya dhuluma. Yule mjane wa ukweli mwenye complain ambaye leo yake anaitwa Omwanza aitwe pia tumlipe kwa hii pesa 305 million alipwe, ndio ile ingine tugawanye
Naam. Naona hiyo itakuwa kesi nyingine ya siku nyingine.
ya siku ingine.
Kwa hivyo kwa ufupi mlikuwa na mambo yenu alafu mkaja mkakosana baadaye.
So hiyo mambo yote sasa vile tulifanya kukosana.
Naam.
Siku ile tu alinitoa akaenda kwa ambassador mwenye hawa wateja, akamwambia sasa nishamtoa Sonko, tuendelee.
Aha.
Ambassador, unajua niko kwa group ya maambassador mimi nikiwa governor, nimefanya nao kazi mingi. Akasema no, bila Sonko sisi hatuwezi endelea. Sonko ametufanyia mambo mingi hapa United Nations tumesumbuliwa, kuna ghorofa ilikuwa inaleta security threat, unaelewa hiyo kesi?
Naifahamu. Naam, naam.
Akamwambia hawezi, rudi kwa Sonko.
Naam.
Sasa jaji alirudi kwangu na ndugu yake, Oh, pole nimekukosea.
Tunaikumbuka hiyo kesi.
I have something to confess. Nataka confess. So vile mimi nilifanya, nilienda kwa DCI. Mimi nafanya kazi na serikali sasa, mbona huyu mtu anasema anataka confess? Na mimi alikuwa ashaniambia ati ni watu ya rais ndio wameenda kwake. So mimi niliporipoti kule kesi kwa Kinoti, tukapewa, sasa nimeripoti officially, tukapewa gadgets za kurekodi.
Naam. Za kwenda kurekodi. Kwa ufupi, aha.
Tukaenda na maofisa wa DCI kwake aongee sasa.
Kwa hivyo unajaribu kutuambia kwamba haukuwa ujanja wako, lakini ulikuwa uko chini ya sheria, umepatiwa na DCI na uliripoti.
Niliripoti, nilifuata sheria, nikaripoti, hiyo nakala zimechukuliwa, certificate zimefanywa kwa njia sawa, ni ya ukweli.
Kwa hivyo ithibati ni ya ukweli, ulikuwa uko chini ya asasi.
So akaongea, yes.
Shikilia hapo hapo. Naam. Kesi yako sasa ishaamuliwa jana, kila mtu anajua ulikuwa msumari wa mwisho kwenye jeneza lako la kutafuta ugavana Mombasa. What next?
Nani amesema, nani amesema ni msumari wa mwisho?
Kitakachofuata ni gani? Habari zilikuwa zimeenea, Wakenya wana Mombasa, waambie sasa unakwenda wapi baada ya jana?
Kipengele nitaongea baada ya, nitafanya press conference nyingine, nitaongea hapo, si kwa sasa, because kwa sasa unanikatakata, utaki ushahidi niupeane vizuri.
Naam. Naam.
Si makosa yako, nafikiri sababu ya wakati wa studio. Mimi na wewe hatuwezi kukosana sababu umeniita hapa nielezee Wakenya. Sababu siwezi kuelezea Wakenya, siwezi kuelezea, pole pole kwa hiyo, pole kwa hiyo.
Nafurahia manake umeelewa sababu, yani kwa nini lazima tusonge mbele. Naam.
Siwezi kuelezea Wakenya kinaga ubaga yale yaliyotokea.
Lakini utafanya bado unaendelea kutafuta kiti cha ugavana?
After hapa nitaendelea.
Utatafuta kwa misingi gani?
Sheria ya Kenya inasema exhaust all avenues of appeal.
Imebakia nini?
Bado iko appeal mingi. Kuna kesi ya ile koti ya Afrika Mashariki mahali Martha Koome, Martha Karua alienda huko akapata justice. Bado kuna kitu inaitwa review tutaweka bado kwa Supreme Court.
Kwa ufupi huko ndiko nako kwenda EAC.
Hii kesi imesikizwa bila sisi hatujaweka ushahidi wetu. Na barua Supreme Court wanasema tusamee, pole, hatukuwa tumejua kuwa hatuja kupatia directions.
Naam.
So wangenipatia time. Haraka gari ilikuwa wasikize na wafanye uamuzi kesho yake.
Kwa hivyo unakwenda EAC tusikie.
Wewe uliona kesi gani wewe kubwa kama hii iko na karatasi zaidi ya milioni 2 unasema naisikiza sasa hii ni ya asubuhi?
Naam.
Ulipata nafasi gani ya kwenda through hiyo msaada?
Twakuelewa. Kwa ufupi unasema mchakato haukufuatwa vilivyo, lakini swali je,
Kuna makosa na mimi silaumu majaji wote wa Supreme Court.
Naam.
Kumbuka kuna majaji watatu kwa ile judgment hawakufanya ile judgment. Inasemekana watafanya baadaye, but watakubaliana sababu mkubwa wao wamekubali. Lakini shida yangu ni kubwa, Martha Koome anafanya nini kwa hiyo bench? Na aliongea zamani Sonko hafai kuwa governor.
Haya, watu naam.
Alikuwa anafanya nini kwa hiyo bench?
Watu wa Mombasa wanakutazama, wanataka kujua utakuwa debeni ama hutakuwa, utakwenda wapi baada ya mahakama ya juu kuamua.
Yeye hayuko above the law. Hebu soma hii message hapa.
Never give up.
Bas, hiyo tosha.
Aha. Kwa hivyo iliyobakia nini baada ya mahakama ya juu kusema?
Hiyo ni siri yangu, sitaki kupatia maadui weapon zangu za mwisho, risasi zangu zile zimebaki.
Lakini uko debeni, utakuwa kwa debe.
Nitakuwa kwa debe. Sheria itaniruhusu kuwa kwa debe.
Haya, mwisho kabisa.
Hii uamuzi wa Supreme Court umefanywa kwa njia bandia, njia ya forgery.
Naam.
Nataka Martha Koome, mimi niko, she's not above the law.
Aha.
Na simpingi, na mheshimu sana.
Haya,
Na majaji wa Supreme Court na waheshimu sana, but hafai kuwa jaji mkuu wa mahakama ya Supreme Court. Kwanza nataka ajiuzulu.
nataka huo ni msimamo wako.
Nataka ajiuzulu. Sikiza, mimi nataka Martha Koome ajiuzulu kwa njia ya heshima. Siwezi kuwa tu uamuzi umenienda vibaya ndio naleta shida. Kuna sababu ambazo nataka Martha Koome ajiuzulu. Ya kwanza, amedefy order yake ya contempt of court kwa BBI case. Akiambia wakili Ahmed Nasir na Havi, usicomment kwa mata ile iko kotini, utachukuliwa hatua in future. Ajichukulie hatua na ajifunge miezi 6 kwa kudefy order yake, ajifunge Martha Koome miezi 6.
Haya, hapo hapo. Aha. Naam, kwa sababu ya muda Bwana Sonko, naomba tumalize na hili. Mwisho kabisa, je, unajilaumu kwa masaibu yote haya ulivyoendesha jiji la Nairobi na kaunti? Je, ukipewa fursa nyingine Nairobi kwa mfano, huenda ukabadilisha mtindo wako wa uongozi ulivyofanya kwa hicho kipindi?
Mimi hakuna mtindo mbaya wa uongozi ambayo nimefanya. Yale mambo nimefanya ya Nairobi ni makubwa sana kuliko yale yalifanyika miaka 5 ya ile serikali ambayo ilikuwa. Mambo mingi nimefanya. Fire station nimejenga 4 hazijafunguliwa mpaka leo. Nimejenga masoko 4 hazijafunguliwa mpaka leo. Pesa ya World Bank niliweka vizuri mpaka nikasifiwa dunia mzima. Nikaitwa United Nations kule kwa conference, nika address rais wa United Nations.
Naam.
So mambo mengi tumeyafanya.
Lakini hayo mazuri yote, mbona haya masaibu?
But
Mbona haya masaibu Bwana Sonko?
kuna kitu inaitwa character assassination ama smear campaign.
Aha.
Yale nyinyi media wa kwanza ilikuwa mna report. Ilikuwa mna report mambo ya fitina, si yale ambayo yako kwa ground ambayo mimi nayafanya. So hiyo ilikuwa inafanywa na wakora fulani makatela ambao ilikuwa nimesimamisha. Kumbuka mambo ya recording watu ambao wanayaongea. Siku za kwanza kwa ofisi nililetewa mfuko uko na 30 million yangu. Pesa ya ushuru wa Nairobi imechukuliwa. Nikasema na nini, nikamwambia governor hii ni yako. Na walikuwa wanafanya hivyo zamani. Nikaenda na ule mkoba paka kwa rais State House. Mheshimiwa Rais, ni hii pesa nimeletewa ati ni yangu.
Naam.
Uko sure eh?
Nikapewa mtu wa State House wa IT na recording gadgets. Enda nataka kujua kama hii ukora inafanyika Nairobi County.
Naam.
Unaelewa?
Naam, naam. Nafikiri kwa sababu ya muda tutamalizia hapo. Kwa hivyo unasema hata ukaregeshwa leo Nairobi, Mombasa, hakuna kitu utabadilisha, mtindo wako ni ule ule, ndio au la?
Kudeal na makatel, kupeleka pesa kwa maendeleo, hiyo nitafanya.
Aha. Ni kipi utabadilisha?
Mtu akiniambia vile imefanyika kwa sahii Mombasa, shamba za railway wameiba, shamba za umma zimeibwa, mashamba ya masoko yameibwa, yamejengwa mamall. Hiyo mimi sitakubali.
Haya.
Ukiniambia tuibe shamba ya mwananchi wa Mombasa, nitakuanika.
Naam, naam.
Ukiniambia tuibe pesa ya hospitali, nitakuanika.
Manake hapo kwa kuanika hapo ndo watu wanasema wanaogopa Sonko kwa kuanika.
Ukiniambia tuibe soko, mimi ni uongozi wangu nitafanya. Kwa sababu siku zangu za kwanza, hata ukaenda kwa nakala za anti-corruption, ufisadi Nairobi ulipungua by 70%.
Uongozi wa kuanika. Haya, nafikiri tutaendeleza huo mdahalo.
Maendeleo, ukienda mambo ya Ipsop, maendeleo nilikuwa first three governor, first top watatu kwa maendeleo Nairobi. Record ziko.
Bwana Sonko, naomba tutamatishie hapo kwa sasa, naona hata kwenye koti lako bado umevaa gavana wa Nairobi, kaunti 0.
Asante. Yeah. Because sasa niko Nairobi na niliwahi kuwa mimi ni governor wa pili wa Nairobi, hata kama nilibanduliwa, because napenda Nairobi na napenda watu wa Nairobi.
Naam.
Yes.
Rais Uhuru Kenyatta bado mko sawa ama unaona ni kama alikusaliti haja kutetea kufikia hapo?
Rais Uhuru Kenyatta ako sawa na inafaa tumuombee Mungu ile kazi ngumu ambayo aliifanya, na tutaka Mungu ampatie maisha marefu.
Haya. Kwa hivyo huna shida na Rais Uhuru Kenyatta.
Sina shida na Rais Uhuru Kenyatta. Na kwa siasa watu uko sana.
Asante sana. Naam.
Yale madhambi Raila aliyafanyia Uhuru ni makubwa zaidi.
Naam.
Madhambi rafiki yangu Babu Owino alifanyia Uhuru mpaka matusi ilikuwa makubwa zaidi.
Haya.
Lakini hakuna permanent enmity in politics.
Swafi.
Ulimi tukishashika microphone unachongea mambo mingi sana. Tunapoka mambo mingi, lakini sasa sisi ni wamoja, na baada ya uchaguzi wa tarehe 9 tutabaki kama mandugu na Kenya itaendelea.
Shukran. Shukran sana Rais huyu ni Mike Mbuvi Sonko ambaye ni aliyekuwa gavana wa Nairobi na kwa sasa anatafuta ugavana katika kaunti ya Mombasa. Anasema yuko debeni. Sijui utakuwa ni muujiza gani, sijui itakuwa namna gani, lakini ni adakadabra wenyewe wakaita wenyewe itakavyofanyika sielewi, lakini sisi tutasubiri kama kweli atakuwa pale au la, baada ya kesi kuamuliwa mara mwisho kabisa jana na mahakama ya rufaa hapa nchini Kenya na kuamua kwamba ndo hivyo, ndo mwisho wake. Asante sana Bwana Sonko kwa kuwa nasi, tunakutakia kila laheri katika msukumo wako kutaka kuwa gavana wa kaunti ya Mombasa.
Asante. Asante sana Lofty.
Naam, asante.